Mashindano yetu ya CECAFA klabu bingwa ya wanawake Ijumaa yataingia kwenye mchezo ya mwisho ya raundi ya kwanza ambayo yatachezwa kwa wakati mmoja kwa magrupu mawili, lakini pia official sasa kuanzia mechi hizo mashindano haya baada ya kupata kibali CAF na kibali cha kamati ya utendaji cha CECAFA na ombi letu kukubaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutaanza kuweka mabango, lakini pia itakuwa rasmi tunaita CECAFA Samia Cup, Women Cup. Kwa hiyo kwanza tuchukue nafasi hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuonyesha kwamba anajali mashindano yanayohusu akina mama, lakini pia sasa hivi klabu bingwa ya wanaume ambao inakuwa udhamini chini ya Rais Kagame wa Rwanda, na hii nayo ya wanawake itakuwa ina jina na inadhaminiwa kwa maana ya zawadi na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Kwa mashindano haya, mshindi wa kwanza, timu itakayokuwa mshindi wa kwanza itapata dola 30,000, na mshindi wa pili dola 20,000, mshindi wa tatu dola 10,000, na kutakuwa na zawadi za keshi kwa dola 2,000 kwa mfungaji bora, golikipa bora, mchezaji bora wa mashindano. Lakini pia kutakuwa na mwamuzi bora mwanamke, mwamuzi msaidizi bora, lakini pia na kocha bora mwanamke kama atakuwepo. Kama watakuwa makocha waliokuwepo wengi wao ni wanaume waliofanya vizuri, basi hiyo zawadi haitakuwa na mwenyewe, tutasubiri mwakani ili tuweze kuhamasisha wakina mama waweze kuwa makocha kwenye timu zao na kuweza kushindania hiyo zawadi. Na ili uwe kocha lazima uwe na vile vigezo vyote vinavyotakiwa, na tutawaeleza marais na mashirikisho yote waweze kufuatilia hiyo. Lakini pia ni wakati wa kuhakikisha kwamba hata wasimamizi wa mashindano haya tunahakikisha kwamba kila tutakapokuwa tunaendelea tutakuwa tunapunguza usimamizi